Watafiti.
Tuambie vijana.
Ambieni bwana.
Safi tu.
Safi bwana.
Naona mko kwenye harakati.
Tupo na kazi zetu.
Tupo kwenye harakati
Sasa mngetupa kidogo utafiti wenu. Si mnajua bwana hatujaonana siku nyingi sana.
Wiki bwana tumetafiti kuhusu nchi yetu.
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 Nchi yetu bwana, ukitaka ujue bongo alivyo, utambulisho mkubwa wa Tanzania.
Wabongo.
Ukaenda sehemu ukagonga mlango.
Ngongo ngongo.
Hodi.
Karibu.
Nani?
Mimi hapa.
Upo Tanzania hapo. Changanya baba.
Changanya mwendo.
Ndio baba.
Ndio.
Katika utafiti wangu mimi nilioufanya, na mtafiti mwenzangu hapa.
Ndio.
Mimi hapa.
Sasa bwana, tumetafiti kuwa wabongo wengi wana uwezo wa kwenda kununua chupa dukani za kuhifadhia chai, ila baadaye zikija zikipasuka zile chupa wanawekea sawa kabisa.
Chumvi.
Ukiona hivyo ujue bado wewe uko basi, ongeza mwendo, haina shida.
Tanzania baba. Ongeza mwendo. Kingine mzee baba, mtafiti wangu. Ukaenda sehemu ukakuta watu wameanika ndani, ujue uko wapi?
Nguo nje Tanzania, ongeza mwendo.
Kwa hiyo kimbia sana.
Sasa na kingine pia nilichotafiti kuhusu wabongo ni kuwa ukifika sehemu ukikuta kuwa bafu lile limejengwa vizuri na miti imezungushwa, ila juu bado hawajafanyaje, basi ujue uko wapi.
Hawajaezeka. Tanzania baba.
Tanzania.
Kifuatacho ongeza mwendo.
Spidi.
Sasa na kingine pia nilichotafiti mimi nikasema niwe mchoyo nisimshirikishe ndugu yangu hapa, ni kuhusu hii corona.
Corona hiyo.
Kwa corona ikiendelea miaka 10 mbele inayokuja, vizazi vyetu sisi ambao sio vizazi mkajua vizazi vingine, ni vizazi kuhusu watoto wetu sisi tutakaowazaa wajao, watakuja kujua kwa ajili sasa hivi tunavaa sana barakoa, basi watakuja kujua hadi midomo ni sehemu za siri.
Wajao, wajao.
Jamani, asanteni.
Tulikuwepo.
Tulikuwepo watafiti. Ngoja tuwahi kikao.
Haya.